Yaani kutokuja kwa mtu kanisani mapema unaweza kupigana na shetani. Kitu ya kwanza, fundisha huyo mtu, then muelekeze, then afahamu nia yake ikuwe renewed kwamba ni nani yeye anatu. Unajua we are the servant, so how can you respect your servant? Maana sasa hata shetani mwenyewe hata usiki, ni yeye mwenyewe, mtu mwenyewe akishajua, then afocus na kile ambacho anafanya. Kwa nini mtu anachelewa kazini asiende kukemea shetani ama asipigane na shetani? Kesho yake ataamka kupigana na shetani ndio amechelewa kazini, atarauka mapema. Ah, in fact hata husisha shetani, ataenda maybe aanzie mdosi ama hiyo tajiri yake amwambie tafadhali nakuwa ABCD nini nini, lakini kesho I promise sitachelewa. Hakuna mahali atahusisha shetani kwamba ndiye akamfanya. Eti wewe ukaambia tajiri, hadi mimi hata sijui shetani amenikamata asubuhi mpaka nikachelewa. Mwambie huyo kama utakuja kesho. Kwa hivyo kuna mashetani, sikuje kazini mwangu. Wewe kaa na shetani yako huko kama anakulemea. Lakini kwa nini hawasemangi hivyo? Lakini kanisani. In fact kanisani ndio unaona shetani. By the way, hebu niulize, hebu kama unasikia mara mingi watu wanapigana na shetani wapi? Kanisani. Ama wanaonanga shetani kanisani. Yaani in fact badala, yaani hakuna mahali kwingine kunawezaonekana shetani, yaani adhihirishwe zaidi. Mahali ambapo anadhihirishwa na anatambulika na uwepo wake unatambulika ni kanisani. In fact, yaani just imagine kanisani. Eti siku hizi watu hawarespond vizuri katika utoaji. Kwa siku hizi watu hawarespond, hawatoi. Unaona fungu zilianza kupungua. Wengine siku hizi hata wale walikuwa wanatoa 5,000 tithe, siku hizi wanatoa mbili. Tunahitaji kufanya jambo. So tunahitaji kama leaders tufunge. Then mkesha ule unakuja wa viongozi utakuwa ni mkesha wa vita za kiroho ili watu waachiliwe. Katika eneo la utoaji shetani amekamata watu. Shetani akakukamata aje? Wewe mwenyewe ulikuwa na mahitaji yako. Shetani sasa akaingilia wapi? Wewe mwenyewe haukuwa na haja na kutoa, shetani akaingilia wapi? Yeah. So you will be pulling you, you will be pulling you when you don't know the truth. So it's upon you, you seek the truth about what Christ did for you, ama has done for you, so that you can fight him. Na wakati ambapo utajua ukweli huu, then you rest in that truth. In fact, you will flee away from you, and that is resisting him. Si hakuna kumresist kwa njia nyingine, ni hiyo tu. So kupigana shetani, hizi vita unasikianga tunapigana shetani nini nini nini, hakuna kupigana shetani kwa njia nyingine yoyote kando na kujua kweli za neno la Kristo. Hallelujah. So I think so far so good. You know the purpose of prayer. The purpose of prayer is not fighting the devil. The purpose of prayer is not entering the spiritual warfare. It's not putting you in spiritual warfare. The purpose of prayer, we have the purpose of prayer. And then taking prayer and fasting as a spiritual warfare, you are abusing it. Hallelujah. So from today, don't abuse the prayer. Know the purpose of prayer. Then pray and fast. Hallelujah. Na shetani hata kumbuli, shetani hata kuchezea sere wakati ambapo ushajua ukweli. So jua ukweli huu wa jinsi ambavyo unaweza kupigana na shetani. Shetani ni kiumbe dhaifu sana. Wakati ambapo unajua ukweli is very very weak to you. The other thing, you are dangerous to him. Hallelujah. And for that, I hope umepata kitu na.
It's over.